Hello guys, welcome to my channel. Story na trend sana hapo kwa mtandaoni. Meshack Ojwang ambayo ndio baba yake Albert Ojwang. Ukweli inaenda hivi, kulikuwa hivi. Huyo Meshack Ojwang na Albert Ojwang walikuwa nyumbani, eh? Yaani kijana alikuwa kwa baba yake na walikuwa wanakula. Ikawa wakati wanakula watu walikuja wakachukua Albert Ojwang. Baba yake akauliza nyinyi akina nani? Hao watu wakajibu hao ni polisi na wametumwa wamchukue Albert Ojwang ambaye ndio kijana wa Meshack Ojwang. Ikawa wanamuuliza unampeleka wapi? Baba yake akataka kujua anapelekwa wapi, lakini baba yake akaambiwa utajulia mbele. So hapo ndo alitoa huyo kijana, wakamweka pingu na wakatoa kijana hapo. Kutoa kijana hapo wakampeleka pahali pale alipelekwa kulikuwa na watu wengine, lakini yeye aliwekwa kando. Unacheki, aliwekwa kando tofauti na hao wengine. Yeye akawekwa kando akiwa peke yake, wale wengine wakawekwa kando akiwa peke yao. So swali ni yeye amewekwa kando kwa nini peke yake na hao wengine wakawekwa kando kwa nini peke yao? So baba yake akafuatilia, akachunguza, akajua makosa ya kijana yake ni gani. Ikasemekana aliongea vibaya kwa mitandao inaitwa X, sijui kwa mitandao ya kijamii inaitwa X, sijui ni gani hiyo, ati aliongea vibaya na kuna mkubwa fulani ndiye ametumana Albert Ojwang ashikwe. So swali ni huyo mkubwa ni nani? Na kwa nini alifanya hivyo? Unacheki? Sasa swali ni hapo hivyo sasa, nani alitumana juu mpaka sasa haijajulikana ni nani alitumana Ojwang ashikwe, mwanafunzi wa Pwani University. So unasikia vile baba yake alipitia shida sana kwanza kumsomesha, yeah? Imagine ati alikuwa Kware miaka ngapi? Miaka 20 years akiwa Kware akipiga hizo mawe. Sijui kama ushaenda Kware ukapiga hizo mawe za 9 na 6, zile mawe za kujenga hizo manyumba kubwa kubwa hizo mawe mazee. Alafu mtoi age dunia tu hivyo. So ikasemekana wakati yeye Albert aliyekuwa kwa seli yake akiwa peke yake alijigongesha kichwa kwa ukuta akakufa. Sasa je, mtu anakufia kwa mikono ya polisi? Surely ati amejigongesha kichwa kwa ukuta na akakufa. Really? Hapo lazima hapo hivyo kuna ukweli inajificha pahali yenye lazima tujue. Ndio maana tuko maandamano, lazima tujue ukweli, lazima tujue ni nini, what happened. Unaget? Lazima tujue ama ni aje? Lazima haki itendeke. Si vijana tumekataa, hatutaki kukufa hivyo ovyo ovyo. Lazima tujue ukweli, lazima haki itendeke. Ama ni aje? Hiyo lazima tujue kabisa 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 kabisa. Hiyo si poa manze. Hata ukuwe mzazi, ule mtoto asome mpaka afike university, alafu wakati enye ndoto yako mtoto wako sasa anafaa kukutoa, wakati mtoto wako sasa anafaa kukutoa, alafu ujipate upate hauyuko na yeye tena, yani ndio wakati dream yako inafaa uwe utoke kwa shida sasa ugrow. Hebu imagine hata kuwa mzazi usomeshe mtoto hiyo na hizo mashida zote, umestruggle, umejinyima kila kitu, usomeshe mtoto afike mpaka university, wakati yenye sasa wewe unatarajia matunda yake. Haya, kijana naye anajua unatarajia matunda yake, alafu aishe tu namna hiyo tu kwa style hiyo tu, yani apotelee hivyo tu, yani ndiye amewawa wakati anafaa kutoa sasa, anafaa kukutoa sasa. Yeah? Yes, umeteseka sana, umemsomesha, yeah? Sasa wakati anafaa kukutoa ndio atakufa, ndio anawawa. Hebu imagine tu hata wewe mwenyewe tu jieke tu kwa viatu tusikie hiyo uchungu yenye unaweza ukakuwa nayo. Huyo mzee unafikiria anasikia uchungu inakaaje? Na yeye ndio kijana kwa boma peke yake. Yeye ndio kijana mwenye tena ni tegemeo zaidi. Yeye ndio tegemeo, yeye ndio kila kitu, yeye ndio alikuwa anabeba boma. Unacheki? Yes, hai hayuko. Hivyo ndio ameenda tu hivyo. Surely. Hebu imagine hata kama wewe ni mzazi. Lazima tufanye maandamano, lazima haki itendeke. Si vijana tutakubali kukufa hivyo ovyo ovyo, si ndio? Lazima haki itendeke kabisa, itendeke na itendeke.